Kama kawaida familia ya Mama Diamond Platnumz kila siku waga aishiwi story. Yaani kila kukicha lazima vijistori vijembe vya hapa na pale kutoka kwenye ile familia lazima viweze kuibuka ili waweze tu kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo ni siku pendwa kabisa, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Esma Platnumz, dadake Diamond Platnumz, au sio? Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz wanashare mama, manake Bi Sandra ndo mama yao, lakini wanatofautiana kwenye upande wa baba. Yaani Diamond Platnumz ana babake, vile vile Esma Platnumz naye ana babake. Lakini Queen Darleen yeye ni mtoto ambaye wanashare baba na Diamond, au sio? Manake wanatofautiana mama. Kwa hiyo mzee Abdul manake ni kwamba ni babake Diamond, vile vile ndo babake Queen Darleen, lakini mama ni tofauti tofauti, au sio? Sasa leo ni siku pendwa kabisa kwa Esma Platnumz kwa sababu anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na moja kati ya story ambayo imeweza kuibuka na kila mmoja kuiongelea lake huko kwenye ukurasa wa Instagram ni baada ya Esma Platnumz kutumia ukurasa wa Instagram kuposti picha mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo leo kapendeza, anaonyesha jinsi gani ambavyo leo kaweza kuipokea hii siku pendwa, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Si unajua tena? Ya, ni wachache ambao wanakamilisha mwaka, unaongeza mwaka yani katika maisha yako ni kitu ambacho of course ni kizuri sana. Kwa hiyo anaonyesha picha mbalimbali ambazo zinamuonesha siku yake hii pendwa jinsi ambavyo kafurahia, au sio? Nimeona mastaa mbalimbali wameweza kumposti akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Tanasha Donna Oketch, akiwemo mama yake Bi Sandra, lakini pia akiwemo Queen Darleen na star wengi of course wameweza kumposti Esma Platnumz, au sio? Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuibua gumzo ni baada ya kuposti picha hii ambayo unaiona hapo, alafu akaandika kwamba da, siamini kama nimefikisha miaka 12 sasa, miaka inaenda. Unaona kwamba aamini kama kafikisha miaka 12 kwa sasa, na anadai kwamba miaka inaenda kweli kweli. Sasa swali ni kwamba wewe unaweza kukubali kwamba Esma Platnumz kwa sasa hivi amefikisha miaka 12 toka alipozaliwa? Sasa kwa kweli mastaa waga na vitu vingi sana ambavyo waga ni vya ajabu. Mara nyingi mastaa waga hawataki kutaja umri wao ambao ni kamili. Mara kadhaa tu tunajua umri wa Zarina Hassan ndio kitu ambacho maybe watu wengi wanakifahamu, au sio? Lakini mastaa hawa wengine mara zote waga wanaficha miaka yao. Sasa Esma Platnumz anadai kwamba ana umri wa miaka 12. Unaona? Ana umri wa miaka 12. Juma Lokole akaja, Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki sana wa Esma Platnumz. Akaja akaweka vimoji fulani hapa vya kucheka kweli kweli kwamba mbona bwana hii ni funga mwaka. Kama Esma Platnumz ana miaka 12, kweli hii ni hatari. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo unasoma darasa la ngapi? La 5 au la 6? Kwa sababu umri wa miaka 12 manake angekuwa sasa yupo shule ya msingi, sio sekondari tena, wala sio advance, wala sio chuo, bali yupo shule ya msingi. Sasa huyu hapa anamuuliza kwamba unasoma darasa la ngapi? Esma Platnumz akaja akasema kwamba niko la 6B. Kwamba yupo la 6B, au sio? Manake bado yuko shule ya msingi na yupo la 6B. Kuna mwingine akasema kwamba jitu zima ovyo linajikuta toto few. Kwamba anasema jitu zima ovyo, au sio? Sababu unajua siku zote mastaa sijui waga wanaonaje mtu anapojitaja umri wake ambao ni sahihi. Maybe kwamba kuna sifa ambazo atapungukiwa. Na hii hapa hivi hii jadi ipo hasa kwa watoto wa kike. Mara kadhaa watoto wa kike waga hawafunguki kuhusiana na miaka zao. Wanasema labda mtu anaweza akajipunguzia miaka 5 mbele, anaweza mwingine akajipunguzia miaka 3, lakini wanaume aga wanaga hizo mambo, au sio? Na mwanaume ukionekana kwamba wewe bado mtoto sana, muda mwingine unakuwa unakosa vitu fulani, au sio? Kwa sababu kuna watu ambao wanakushabikia, maybe wanaonekana kwamba upo nao umri sawa, lakini utakapokuja kusema kwamba mimi bwana siko katika huo umri, maana yake kuna mashabiki lazima utakosa. Lakini kwa wanawake hiki kitu kimekuwa ni tofauti. Wanawake mara zote waga wanashusha miaka yao Na kusema kwamba ni wadogo sana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mbona wewe una miaka 9 umesahau bwana, miaka 12 imetoka wapi? Unaona kwamba huyu hapa anamwambia kwamba hata hiyo miaka 12 design kama akakosea, mbona yeye ana miaka 9, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba umefanya interview umesema hujafanya photoshoot, sijui haya hizi ni nini jamani. Kwamba kuna interview moja hivi ambayo Esma Platnumz ameweza kufanya, design kama ameweza kusema kwamba yeye bwana hajafanya photoshoot, lakini picha ambazo zinaonekana kusambaa huku kwenye ukurasa wa Instagram na picha ambazo anaziposti design kama zinamuonyesha ameenda photoshoot, au sio? Lakini Esma Platnumz anadai kwamba hajafanya photoshoot. Sasa huyu hapa anasema kwamba mbona ulisema kwamba hujafanya photoshoot lakini hizi picha ni za photoshoot na vitu kama vile, au sio? Kuna mwingine huyu hapa anadai kwamba yani hapo unamaanisha una miaka 32, sio? Basi uzeeki mama yetu. Design kama huyu hapa anasema kwamba ina maana anaposema miaka 12 maana yake akajiondolea miaka 20 mbele, au sio? Watu wengi wanaonekana kukubaliana na hii comment, alafu naona hapa comment ambazo zimefuata kwa hapo chini ni nyingi sana na wengi wanaonekana ni kweli huyu Yuda Esma Platnumz atakuwa na miaka 32, au sio? Kwa hiyo kazi ni kwako. Or maybe unaweza kajaji hapo kwamba wewe unahisi ni kweli Esma Platnumz ana miaka 12 au unahisi kadanganya, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba nasikia una miaka 15. Kuna mwingine akasema kwamba Esma muogope Mungu. Kuna mwingine akasema kwamba kama una miaka 12 basi Diamond Platnumz atakuwa na miaka 7. Kwa hiyo hii hapa inaonekana ni kwamba Esma Platnumz manake ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba kama Esma Platnumz ana miaka 12 basi Diamond atakuwa na miaka 7. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni mzuri lakini ni mnafiki kweli kweli. Sijui wameshafanyana nini, lakini anasema kwamba Esma Platnumz bwana ni mzuri lakini ni mnafiki kweli kweli. Na unajua post nyingi ambazo Mama Diamond Platnumz leo akaweza kuziposti design kama anasema kwamba Esma Platnumz ni mtoto wake wa pekee ambaye yuko tofauti sana na watu wengine, au sio? Na ukiangalia kweli pigo za Esma Platnumz ni tofauti kabisa na wale wadada wa mjini, au sio? Yeye ni mtu fulani hivi ambaye ukimfuata juu na anakuijia juu vile vile. Si mtu fulani wa kuremba, si mtu fulani hivi ambaye ana fake maisha, au sio? Yani mtu fulani ambaye watu wanadai kwamba yupo riri. Sasa Diamond Platnumz bwana naye ameweza kuposti lakini hajaandika caption yoyote. Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti na kusema kwamba anampenda sana. Gumzo pia liliweza kuzuka kwa sababu Esma Platnumz kwa sasa hivi anaonekana yupo karibu sana na Hamisa Mobetto, lakini Tanasha Donna Oketch design kama kamuacha. Sasa watu wanadai kwamba maybe Diamond Platnumz anataka kuachana na Tanasha Donna Oketch, kwa hiyo ameamua kumtumia Esma Platnumz ili kumsogeza karibu Hamisa Mobetto, Tanasha Donna achukie ili arudi kwao nyumbani. Lakini design kama ni story tu ambazo zinaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii lakini hazina ukweli ndani yake. Una maoni gani kuhusiana na umri wa miaka 12 wa Esma Platnumz? Wewe unaweza kukubaliana na hilo swala kwamba mwanadada huyu ana miaka 12 toka alipozaliwa hadi leo? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.